Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo hivi kaka.
Shwari.
Kaa fresh.
Taifa Stars imepoteza, lakini naona kama una tabasamu fulani.
Inabidi utabasamu hata sehemu ambayo haitakiwi kutabasamu. Utabasamu usitabasamu ni ile ile tu. Tayari ushapoteza mchezo wa nyumbani. Basi family life tunaacha, tunaangalia mchezo ambao tunajiandaa mbele.
Unadhani nini imekwamisha sana Taifa Stars kushindwa kupata alama tatu leo?
Sifa zimezidi.
Sifa kiaje?
Sifa zimezidi. Sisi baada ya kupata kule matokeo tukajiona sisi tayari tushawaweza Uganda, tushawamiliki Uganda, kila kitu sisi tumemaliza. Kila mwandishi wa habari ukimsikiza wiki mzima yeye anapa credit kubwa sana alikuwa Taifa Stars, kila mmoja Taifa Stars, Taifa Stars, Taifa Stars, Taifa Stars. Kwa hiyo mimi naona sifa zimezidi, tumekivuna tulichokipanda. Umenielewa?
Kwa unadhani kusifiwa sifiwa kule labda ndio kumesababisha Tanzania kupoteza?
Sawa, ujue mtoto hata mwanao unapokuwa unamsifia sana nyumbani, anakuwa anarudi nyuma baada ya kwenda mbele, anajua kumbe mimi niko vizuri, kumbe haiko hivyo. Mtoto hata akifanya vibaya wewe mponda, jione kabisa mimi nimepotea. Sasa na wewe wiki yote Tanzania Stars juu ya Uganda tumewawini. Tumewawini. Haiko hivyo, Uganda tabaki kwa mkubwa tuko sisi. Tunatakiwa tumheshimu Uganda. Umenielewa? Sisi Uganda tungemheshimu tungepata matokeo hapa. Lakini nashangaa hakuna siku za mpira kama leo hapa, mpira mbovu namna ile.
Leo kiwango kiwa kibovu.
Mpira mbovu, hata mimi sijacheza mpira kama ule. Ila zote zile ni sifa. Wachezaji wa tayari wao washamaliza. Umenielewa? Wachezaji wana sisi tayari sisi tushamaliza mechi, sio kawaida, kumbe hakuna. Vyombo vya habari ndio ambavyo vinaharibu wachezaji.
Kiaje tena?
Kwa sifia zaidi.
Kwani mtu akisifiwa ndo anaharibiwa?
Ya, utamsifia sifia vipi kiboya boya kila siku? Oh, Uganda amefanya hivyo, Uganda amefanya iko hivyo babu.
Lakini mechi ya kwanza si walifanya vizuri wakapata alama tatu.
Walisifiwa. Wametoka namba mpaka Afrika kule, wengine kwa juu walikuwa juu kama Taifa Stars inacheza. Lakini juzi kila mmoja mara hili mara hili.
Ilikuwa ni Tanzania dhidi ya Uganda katika dimba la Benjamin William Mkapa. Uganda wameshakwisha kufunga goli, lakini pia tuko na Mtanzania halisia kabisa na mengi ya kuongea. Pengine labda tuzungumzie mchezo umeonaje kwa siku ya leo?
Mchezo jinsi nilivyoona, tumejitahidi, tumepambana. Sema wenzetu wamepata nafasi, wameitumia nafasi, tulifanya mistake, ndio hivyo. Ila wachezaji wamepambana, wamejitoa. Ni matokeo ya mpira kama mpira.
Sawa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan wameonyesha vigezo vya aswa kabisa kuleta mashabiki kibao kabisa kusherekea leo. Sasa pengine labda furaha yako ilikuwaje na huzuni yako ilikuwaje?
Kwanza nimpongeze mama kwa kuwa na moyo wa kusapoti michezo, tunampongeza sana kama sisi wana michezo. Pili, mashabiki tulijitahidi kuhudhuria mechi kwa wingi. Sema ndio hivyo, ni matokeo ya mchezo. Ujue au kila uwezi ukaja na matokeo yako. Mpira una matokeo matatu: sare, kufungwa na ushindi.
Unadhani nini kimekwamisha hasa Tanzania leo kupata alama tatu muhimu nyumbani?
Labda mimi nilichoona kwanza, kocha amekurupuka kufanya sabu za haraka haraka. Alikuwa anataka sana afanye sabu za kila mchezaji amrithishe kuingia. Mtu kama Samatta ilikuwa sio wa kumtoa. Wale wachezaji walikuwa attention sana na Samatta, walikuwa na mkaba wa wachezaji wanne wanne. Baada ya Samatta kutoka na wale jamaa wakaona sasa hatuna cha kupoteza na sisi, wakawa wanapanda mbele. Ila baada ya Samatta alivyokaa uwanjani, wale jamaa walikuwa wanamkaba wanne wanne, kwa hiyo walikuwa hawana uwezo wa kumuvu mbele, walikuwa wamepoa kidogo. Kwa ile nafasi ya kumtoa Samatta, unamtoa huyu unamtoa huyu, ile zile sabu za kuigana zile ndo zimetukosti.
Unaiona nafasi ya Tanzania ikifuzu kwenda kwenye mchezo wa AFCON?
Na tukipambana nafasi ipo, tukipambana nafasi ipo, nadhani nafasi inaweza ikapatikana. Tuombe Mungu ishara, Mwenyezi Mungu anaweza akasaidia.
Leo kwenye mchezo dhidi ya Niger ambao utachezwa hapa hapa Benjamin Mkapa, unadhani kocha arekebishe maeneo gani hasa ambayo umeona na mapungufu kwenye mchezo?
Kwangu mimi mtu kama Faisali kwanza aanze. Faisali naona anapambana, aanze kwanza, so unamweka mweka benchi, mchezaji anaonekana ana kiwango, asisikilize maneno ya watu, ampe nafasi aanze kikosi cha kwanza. Pili, tunaona nafasi Tanzania tunaweza tukafuzu, tunaweza tukafanya mabadiliko na hiyo game tukaperform vizuri. Ishara, tumombe Mungu, inaweza ikawa kweli.
Bwana, shukrani sana bwana.
Asante sana.
Kwa brother, joto ongea mwanangu.
Mchezo jinsi nilivyoona, tumejitahidi, tumepambana. Sema wenzetu wamepata nafasi, wameitumia nafasi, tulifanya mistake, ndio hivyo. Ila wachezaji wamepambana, wamejitoa. Ni matokeo ya mpira kama mpira.
Sawa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan wameonyesha vigezo vya aswa kabisa kuleta mashabiki kibao kabisa kusherekea Leo. Sasa pengine labda furaha yako ilikuwaje na huzuni yako ilikuwaje?
Kwanza nimpongeze mama kwa kuwa na moyo wa kusapoti michezo, tunampongeza sana kama sisi wana michezo. Pili, mashabiki tulijitahidi kuhudhuria mechi kwa wingi. Sema ndio hivyo, ni matokeo ya mchezo, ujue au kila uwezi ukaja na matokeo yako. Mpira una matokeo matatu: sare, kufungwa na ushindi.
Unadhani nini kimekwamisha hasa Tanzania leo kupata alama tatu muhimu nyumbani?
Labda mimi nilichoona kwanza, kocha amekurupuka kufanya sabu za haraka haraka. Alikuwa anataka sana afanye sabu za kila mchezaji amrithishe kuingia. Mtu kama Samatta ilikuwa sio wa kumtoa. Wale wachezaji walikuwa attention sana na Samatta, walikuwa na mkaba wa wachezaji wanne wanne. Baada ya Samatta kutoka na wale jamaa wakaona sasa hatuna cha kupoteza na sisi, wakawa wanapanda mbele. Ila baada ya Samatta alivyokaa uwanjani, wale jamaa walikuwa wanamkaba wanne wanne, kwa hiyo walikuwa hawana uwezo wa kumuvu mbele, walikuwa wamepoa kidogo. Kwa ile nafasi ya kumtoa Samatta, unamtoa huyu unamtoa huyu, ile zile sabu za kuigana zile ndo zimetukosti.
Unaiona nafasi ya Tanzania ikifuzu kwenda kwenye mchezo wa AFCON?
Na tukipambana nafasi ipo, tukipambana nafasi ipo, nadhani nafasi inaweza ikapatikana. Tuombe Mungu ishara, Mwenyezi Mungu anaweza akasaidia.
Kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Niger ambao utachezwa hapa hapa Benjamin Mkapa, unadhani kocha arekebishe maeneo gani hasa ambayo umeona na mapungufu kwenye mchezo?
Kwangu mimi mtu kama Faisali kwanza aanze. Faisali naona anapambana, aanze kwanza, so unamweka mweka benchi, mchezaji anaonekana ana kiwango, asisikilize maneno ya watu, ampe nafasi aanze kikosi cha kwanza. Pili, tunaona nafasi Tanzania tunaweza tukafuzu, tunaweza tukafanya mabadiliko na hiyo game tukaperform vizuri. Ishara, tumombe Mungu, inaweza ikawa kweli.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Oh, brother, tuongee mwanangu.